Okay, jana niligundua kuna watu wana maswali, kwa hiyo najaribu kuona kama huu unaweza ukawa ni utaratibu mpya wa kujibu maswali ya watu ambao wanahitaji ufafanuzi zaidi, lakini tafadhali yawe ya kikazi. Maswali yawe ya kikazi tafadhali. Niko interested zaidi na mambo ya kazi. Kwa hiyo ngoja tuone leo. Sasa hivi saa 1:12, labda mpaka saa 1:30 hivi kama kutakuwa kuna maswali, lakini kama kutakuwa kuna maswali mpaka kwenye saa 1:30 tutamaliza. Maana jana ilikuwa almost kama lisaa zima. Ya maswali yawe ya kazi, itafurahisha zaidi yakiwa maswali ya kazi, maswali ya maendeleo, maswali yanayohusu kujiboresha, kuboresha maisha yako. Ya kujifunza muda gani? Kujifunza, mtu anayelipiwa atapewa muda. Ukishakuja DM kwa kulipia coaching, utakupa muda wa kujifunza, lakini ni online tunafanya na ni lisali moja tu. Mkida Makiria Kidomnama. Ya, na kwa wale ambao labda hawajafahamu kuhusiana na hizo coaching ambazo niliongelea ni kwamba najua wadada wanatafuta hela, lakini wanakosea vitu vidogo sana ambavyo kwa mtu mwenye nia, mwenye dhamira, anayetaka kujifunza inabidi basi aonyeshe kweli anataka kujifunza. Nitamsaidia kujua namna ya kutengeneza pesa yani kwenye kazi zetu hizi za wadada kama mnavyoona. Mi napushi mishahara ya wadada wa kazi iende juu. Sasa hivi tuna mshahara wa 500,000, 300,000, 150,000 ndio mshahara mdogo. Kwa hiyo kuna wadada wengi sana wanakuja hapa wana potential kabisa ya kulipwa 300,000, 500,000, lakini kwa sababu ya labda ndio hiyo kutokujua wanaishia kwenye hizo kazi za 150,000 na bado hata kwenye 150,000 wafanye vizuri. Pamoja na kuwafundisha sana, lakini bado unakuta hawachukulii maanani, labda kwa sababu inakuwa ni vitu vya bure. Unajua vitu vya bure huwa havithaminiwi. Kwa hiyo nimeanzisha mfumo wa kuwasaidia wadada wanaotaka kutengeneza pesa nzuri. Unakuja kwenye kazi za ndani, unaanzia kwenye Smart Dada, unalipwa 300,000, unalipwa kama professional, basi njoo kwenye training. Training zangu ni 1 hour online, 100,000 tu kwa wadada. Hongera dada, umewaheshimisha wadada wa kazi. Hakika nirudishe hizo sifa kwa Mungu wetu ya. Mimi naamini kabisa niko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio utukufu wangu. Kwa hiyo namrudishia sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo ambaye ananiwezesha kuweza kufanya kazi hizi ninazozifanya. Mungu wa mbinguni, yeye ndo apokee hizo sifa na utukufu. Nashukuru sana kwa kuliona hilo. Okay. Dada, hivi wale waliokuwa kazini wanaolipwa mshahara 100,000 inakuwaje na umeweka kiasi kingine? Hapana, 100,000 maliza mshahara wako, maliza mkataba wako, ukija ndio utaenda kwenye 150,000. Kwa 100,000 unamalizia mkataba. Ya, kumbuka jamani, 100,000 tumekaa
Miaka 10. Ya, miaka 10. Kwa hiyo kwa wale ambao mpo mnamalizia mikataba yenu ya laki laki, malizeni vizuri, msiwe na haraka, msiwe na pressure. Maliza mkataba wako wa laki, ukija unaenda kwenye laki na nusu. Lakini ukiingia kwenye coaching zangu huenda ukaenda kwenye Smart Dada kabisa, kwa sababu kuna wadada wana potential kubwa ya kutengeneza hela nzuri, lakini kuna vitu vya kijingajinga vidogo vidogo vinawaangusha, ambavyo hivyo naona mafundisho ya bure hamuyatilii maanani. Lipieni, mkilipia mtakuja mtaandika mpaka nukta. Nikiweka nukta na wewe utatia nukta na utaenda kuzifanyia kazi. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Dada na mdogo wangu anaweza pata kazi, awe ni wa kike aliyetimiza miaka 18. Kazi zipo kama unavyosikia, ni kazi za nyumbani ambazo mishahara yake inaanzia 150,000.
Awe ni binti wa kike aliyetimiza miaka 18, kazi anapata. Smart wanalipwa bei gani? Smart wanalipwa 300,000. Mimi nikija nitakuwa smart dada kozi naheshimu kazi yangu. Inategemea. Ukija hapa utafanyiwa interview. Unapokuja huko ofisini tutakufanyia interview ambazo zinaendana na levels tofauti na wale ambao ninasema nitawakochi kuweza kupata mishahara mikubwa, hiyo ni tofauti. Kwa hiyo ukija ofisini tutakufanyia interview. Na interview yetu wadada wengi waliofika hapa ofisini wanaelewa kwamba kama uko tayari kwa ajili ya kazi utakaa hapa kidogo, tutakuassess tujue kama uko level ya smart, traditional, professional. So karibu. Ila kama unataka nikukochi uweze kuwa dada wa level za juu, uweze kulipwa mishahara mikubwa, njoo kwenye training, njoo kwenye coaching. Sio wengine tumefanya Uarabuni, tukirudi tunaanzia shingapi? Kwa kweli nina experience ambayo sio nzuri sana wadada waliotoka Uarabuni. Kwa hiyo inabidi ufike tukuone wewe una utofauti gani. Ya? Utakapokuja hapa tutakuassess, tutaangalia. Je, kwa sababu angalia Uarabuni dada wa ambaye sisi hapa tunamwangalia kama traditional, kule ndio anaenda analipwa hizo sijui laki ngapi huko. Okay? Kwa hiyo Uarabuni kule hamna mambo ya smart, traditional, professional. Kwa hiyo kidogo ndio maana nikasema wadada wa Uarabuni kidogo naelewa, kwa sababu wanaenda kule na kule wanahitaji sana manpower, wanakuwa hawana hayo madaraja. Kuna wadada wako Uarabuni hawa hata communication ni shida, wana communicate kibubububu, lakini wanalipwa hizo hela. Kwa hiyo kwa Tanzania hiyo haiko hivyo. Kuna madaraja ya kuwa smart, ya professional na traditional. So ndio hizo coaching nasema kwamba mtu ambaye yuko radhi nitamcoach kama anataka kufanya kazi na sisi kwenye hizi level za smart na professional, aingie coaching nimsaidie, ingia kwenye coaching ili na mimi nijue ninayemsaidia ni mtu ambaye ana commitment. Jamani, vitu hivi vya bure vina shida. Unajitoa we, lakini kumbe mtu anakuangalia tu. Haja kwani katolea nini? Okay, Mungu anisaidie. Haya, amina. Okay. Dajoi, zawadi yako. Lini utakuwa nyumbani? Nije. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Mimi niko kila siku. Nipo, si unajua nyumbani kwangu ndio ofisini kwangu, kwa hiyo nipo kila siku. Sorry, coaching ndo nini? Naomba ufafanue. Coaching ni training. Coaching ni training. Yaani ni kukufundisha siri ya kuweza kupata hela nyingi kupitia hizi kazi. Siri ya kuwa smart dada, siri ya kuwa professional. Basi ni hivyo coaching. Yaani kukutransform wewe uweze kukusaidia uweze kutoka kwenye traditional, fanya kazi kikawaida kawaida. Salimie Belinda. Belinda hayupo siku nyingi sana. Dada Joyce za masiku jamani, sijui kama unanikumbuka. Walahi siku nyingi sana. Sijui. Siwezi kukumbuka ndugu yangu, nakutana na watu wengi kama unavyoona nature ya kazi yangu. Hiyo coaching ilivyoandikwa. Ya, lakini nimeelewa jamani. Wewe ukiona amekosea coaching, chukua tarakimu, chukua A mpaka Z. Alafu wewe jaza, irekebishe. Jamani. Ndio hivyo, mimi mwenyewe naandikaga tu Kiswahili. Alimradi umeelewa, inatosha. Nahitaji kazi dada Joyce, kazi tunazo hapa ni za nyumbani, za kwenda kuishi kwenye majumba ya watu. Haya, mshahara unaanzia 150,000, 300,000 na 500,000. Karibu. Kupata maelekezo zaidi kuhusu namna ya kupata hizi kazi, ingia kwenye profile yangu hapo, chukua namba ya simu, piga namba ofisini. Lakini mida mizuri ya kupiga simu ni asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 12. Ndio muda mzuri. Sasa hivi ndio wapo, lakini wanamalizia malizia, wanafunga, kwa hiyo sio mida mizuri sana ya kupata maelekezo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji maelekezo, chukua namba, tulia nayo kesho kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni, piga simu. Jumapili mara nyingi tunafunga. Kwa hiyo Jumapili ukitupigia simu ikipokelewa, hiyo ni bahati. Lakini mara nyingi Jumapili hatupo. Ni Jumatatu mpaka Jumamosi. Kuna malipo au kuhusu hiyo coaching? Malipo yapo, yani nije nikufanyie coaching ya bure. Malipo yapo, 100,000 tu. Tena hiyo ni kwa wadada wa kazi.
Yaani hiyo ndio hela ya tena, hiyo ni ya ofa. Yaani hiyo coaching ni ya ofa. Nasema kabisa, lakini soon tu itapanda itakuwa 300,000 kwa wadada wa kazi. Kwa sababu nakuja kukupa shule ambayo itakusaidia kutengeneza hela nyingi sana. Nakuja kukupa shule ya na kutransform hapo hapo kwanza kutengeneza hela. Umechukua miaka mingi kusoma, umemaliza shule huko nyumbani unasema hamna ajira. Mimi coaching zangu dakika 0 na kugeuza unaanza kutengeneza hela. Kwa hiyo kwa sasa ni 100,000 bei ya ofa hiyo, lakini itaenda 300,000 very soon. Nahitaji kazi dada Joyce. Nimeshaelezea kazi tunazo, lakini za nyumbani. Usije ukaniambia unataka kazi za supermarket, kazi za dukani, au unataka kazi lakini isiwe ya ndani. Hapa hakuna hiyo biashara. Hapa nataka wale watu ambao wanatafuta hela kwa njia halali. Kwa hiyo hiyo njia halali haijalishi. Naenda kwenye nyumba za watu sasa hivi hela ziko kwenye nyumba za watu. Kama walivyokuwa wanasema pesa ziko shambani, sasa hivi hela ziko kwenye nyumba za watu. Kwa watoto wa kike wajanja ndio hao nataka ni wakochi sasa muende kwenye kazi za smart professional. Okay? Toke kwenye traditional. Yeah, na traditional ili uweze kutoka huko lazima utoe hela ili uweze kupata mafundisho yatakayokusaidia. Na ili uweze kupay attention kwenye mafundisho hayo lazima ulipie kidogo. Kwa hiyo sasa hivi nina ofa ya 100,000, lakini baada ya siku sio nyingi itakuwa 300,000 kwa wadada wa kazi za ndani. Training za wafanyakazi, watu wengine ambao wana wafanyakazi wa nyumbani wanataka ni wa transform wafanyakazi wao waweze kutoa huduma bora, hizo zinaanzia 500,000 kwenda juu. Nahitaji kazi dada Joyce. Haya, nishasema. Dada Joyce natafuta kazi, nimeshajibu. Dada Joyce naweza kupata dada mtu mzima kidogo, ndio wanapatikana, ila kupata dada kwetu mishahara ni 500,000, professional 300,000, smart 150,000. Hiyo ni mishahara wa dada. Kwetu sisi kulipia kuna express na kawaida. Express ya kupata dada traditional kwa express ni 600,000, kawaida ni 700,000, kawaida ni nusu yake, 350,000. Kwa smart express 900,000, kawaida 450,000, nusu yake. Professional ni 1.5 milioni, nusu yake ni 750,000. Sasa tofauti ya express na kawaida, kawaida unasubiri wiki 8, express ni wiki 1. Karibu sana. Wadada wanalipwa bei gani kazi za ndani? Wanalipwa 500,000 kwa professional, 300,000 kwa smart, 150,000 kwa dada wa kawaida. Za kiume vipi? Za kiume hizo ndugu yangu hakuna, zikitokea ni chache. Haya, nimesema mpaka saa 1:30 tutakuwa tumemaliza. Mungu akikujalia fungua chuo cha nini? Caregiver. Chuo cha caregiver. Okay. Amina. Da Joyce, sijaelewa hiyo express ya 750,000 mshahara wa mwaka au hapana? 750,000 ni gharama za kupata dada professional. Dada ambaye unakuja kumlipa 500,000 kwa mwezi. Wewe unamlipa dada 500,000 kwa mwezi. Mimi ninaye kutafutia dada unanilipa shilingi ngapi? Ndio hiyo 750,000. Hizo ni service charge za ofisi. Na ukimtaka kawaida ndio unasubiri wiki 8 kwa hiyo 750,000. Ukitaka express unafanya mara mbili yake ndio unampata ndani ya wiki moja. Inakuwa ni 1.5 milioni. Jamani, naomba niseme tena hapa naongea na watu wenye hela. Kwenye biashara hii naongea na watu wenye hela ambao wanataka huduma nzuri. Kwa hiyo siongei na watu ambao wamezoea kuagiza wadada wa mtaani wa vijijini, hapana. Mimi nahitaji kazi ya ndani. Dada, nina miaka 23, najua kupika kila kitu. Karibu, karibu kituoni kwetu, piga simu. Piga simu uweze unatoa macho nini? Nahudumia, unajua wanasema ukitaka kupata hela, tafuta watu wenye hela, alafu utatue matatizo yao. Kwa hiyo mimi nataka kutatua matatizo ya watu wenye hela ambayo yanahusiana na wafanyakazi wa nyumbani. Wanahitaji wafanyakazi wa nyumbani, wanahitaji hela. Kwa hiyo na mimi lazima wanilipe. Sasa kwa nini wafanyie kazi bure? Kwanza hii kazi yote ninayofanya ya kutransform watu hapa, unafikiri ni kazi ndogo hii? Sio kazi ndogo, na najua value yangu na ninapata wateja. Kwanza ukisikia kusubiri dada ni wiki 8, huoni kama muda mrefu? Kwa sababu na wateja wengi. Namshukuru Mungu, huduma yangu namshukuru Mungu sana, na ndio maana nimeiungamanisha na Mungu.
Anayeniletea wateja sio wewe wala sio mimi, Mungu ndio anayewaleta. Mi kazi yangu ni kuhakikisha nafanya kazi hii kwa uaminifu, naifanya kazi hii kwa bidii. Ninaifanya kazi hii katika namna ambavyo itautangaza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Huko kwingine, Mungu alishasema wala hata usiwaze utakula nini, utavaa nini, wala usisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo mi sina pressure na kupata wateja. Nimeweka bei, Mungu nataka nimhudumie mtu ambaye anaweza kunilipa. Kama anataka dada haraka, anilipe 1.5 milioni. Kama anataka dada haraka, anilipe 900,000. Kama anataka dada haraka, anilipe 700,000. Hayo ni madaraja hayo ambayo ni professional analipa 1.5 milioni. Anayetaka dada kwa haraka. Na hao ndio wateja nao wataka. Ndio maana wale wengine nawaambia wiki 8. Wiki 8. Kwa hiyo kama uko sio kwamba huna hela lakini huna haraka, kaa kwenye foleni hapo wiki 8 utapata dada. Kwa hiyo unalipa 750,000 kwa professional, 450,000 kwa smart dada, 350,000 kwa traditional dada. Yani safi kabisa. Okay? Kwa hiyo yeah, kwa upande wangu pia nafikiri kuna somo lingine ndio mje sasa niwasaidie. Kwa mimi nilikuwa na dada wa kazi, nilikuwa mimi ndio nafanya kazi direct. Sasa hivi kwa watu ambao mmeajiriwa mnajua level ya manager. Mimi sasa hivi na manage huu mradi wa wadada wa kazi. Yaani sifanyi direct kwenye kazi za ndani, lakini bado niko kwenye sekta ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo zamani nilikuwa mimi ndio na implement, kwa hiyo nilikuwa napata hela ndogo. Nilipokuja kwenye level ya manager nahudumia nyumba nyingi. Kwa hiyo kuna wadada ambao nawasimamia, wanakwenda kule wanafanya majukumu vizuri, na ndio maana nawafundisha. Sio bure. Nawafundisha namna gani wakienda waheshimu nyumba za watu, wafanye kazi zao vizuri na vitu kama hivyo. So manager siku zote kwenye ofisi hawezi kulipwa kama mfanyakazi wa kawaida. Manager siku zote analipwa zaidi. Kwa hata msishtuke, yani hizo ni rates za kawaida kabisa, kwa sababu tayari mimi niko kwenye level ya usimamizi na tayari nimepanda level ya juu zaidi, kwa sababu nilikuwa hapa kwenye level ya kumanage wadada na kuwaelekeza namna ya kwenda kufanya kazi vizuri, na ni wadada wengi, sio mmoja. Lakini sasa hivi niko hapo kwenye coaching. Wengine wanasema coaching ndio nini? Kwenye coaching ni mwalimu, kwa neno lingine ni mwalimu. Mwalimu ambaye nitakufundisha namna ya kuweza kutoka kwenye kutransform maisha yako, kubadilisha maisha yako. Yaani namna ya kupata hela nyingi ambazo kama hivyo ninavyosema za halali, badala ya kuendelea kubaki traditional. Kwa nini uwe traditional? Mimi mwenyewe ni mfano mzuri kabisa. Yaani mimi ni ushuhuda. Mimi nilikuwa dada wa kazi za ndani, lakini sasa hivi kama unavyonisikia ni mtu ambaye nimebadilisha maisha yangu completely. Kabisa kabisa. Ukinisikiliza kwenye level ya ufahamu, ukinisikiliza, ukiangalia maisha yangu, nimebadilika. So you can, there is hope. Yaani wewe unaweza kwa kuniangalia, wewe dada ambaye ni traditional, kwa kuniangalia mimi tu tayari wewe nakupa uhakika kwamba na wewe unaweza kubadilisha maisha yako. Sasa kwa namna gani? Nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukafanya chap, unatoka kwenye traditional, unakuwa smart, unakuwa professional, unaingia kwenye business, you change your life. Kwa hiyo kwa kifupi coaching ni elimu, ni shule ya ambayo lakini ni ya uhakika kwa sababu itakubadilisha na wewe utaona thamani, utaona unaanza kuwa na value kama ambavyo wenyewe mnaona. Kama mtaani bado watu wanalipwa sijui mishahara ya 70,000, 80, 50, lakini hapa 150,000, 300,000, 500,000, na bado wateja ni wengi. Wateja ni wengi sana, wengi sana. Kwa tuna wateja wengi, hakuna sababu ya kumsubirisha mtu wiki 8 anasubiri dada, na watu wanasubiri wiki 8 na mtu anasubiri. Okay? So yeah, nimependa mlivyo mwaga Karen. Yeah, tumeishi naye vizuri. Yeah, nashukuru kama umependa. Habari yako dada Joyce, nataka kazi. Haya, karibu, chukua namba yetu hapo kwenye profile, upige simu ofisini ili uweze kuelekezwa. 500,000, 300,000, 150,000. Yes, hiyo ndio mishahara yetu kwa wadada wa kazi, na bado tunataka, yani hii ndio kwanza tunaanza. Okay, ndio kwanza tunaanza kwa wadada wakielewa nachowafundisha. Dada wa kazi za nyumbani kulipwa 1,000,000 ni kitu cha kawaida kabisa. Watu wana hela. Yaani wewe usisema sina hela, lakini watu wana pesa. Ni kwamba tu alikuwa hajatokea mtu wa kuipa value, wa kuipa thamani hii kazi ya nyumbani. Okay? Na watu wanahitaji huduma bora. Pia watu wengine walikuwa bado hawajajua huduma bora wanaweza kuzipata ndani ya nyumba zao. Wao walifikiri huduma nzuri tu mpaka akienda hotelini ndo atapata huduma nzuri, akikutana kule na wale maprofessional wa mahotelia. Lakini kumbe wale wanaweza wakaja nyumbani, tunaweza tukawaleta nyumbani. Tuna hela, why wasije wakatuhudumia majumbani, you know?
So ndio hivyo. Dada na dada anakulipa bei gani? Hapana. Dada kwa sasa wadada wanilipi chochote wala sihitaji chochote kutoka kwao, kwa sababu walio wengi wanaokuja hapa ni wadada ambao ndio wanaenda kuanza kufanya kazi, kwa hiyo hawanilipi. Na hii program ya coaching in fact inalenga wale ambao tayari washaanza kufanya kazi. Sasa kama dada unafanya kazi unalipwa 100,000, ndani ya mwaka mzima utatengeneza 1,200,000, unataka upate mbinu za kuwa smart dada, utashindwa kutoa 100,000 uingie kwenye coaching, uingie kwenye training. Kwa hiyo hizi training focus yangu kubwa ni kwa wale ambao tayari washatengeneza tengeneza hela zao, nataka wapate uchungu wa kuweza kuwa bora zaidi. Hao ndio nawalenga sana kwenye coaching. Lakini kwa hawa ambao wanaenda kwenye hizi kazi, mimi siwachaji, sichaji chochote kutoka kwao. Hao wanapata kazi bure. Ila tu nachotaka masharti, mkataba ni wa mwaka mmoja, na kwa sababu tumepata watu ambao ni longolongo, tumeweka utaratibu wa kuweka dhamana. Yaani dhamana unaiweka ofisini kwetu, hela yako ni kama iko benki. Ukimaliza mkataba unakuja kuichukua. Kwa hiyo lazima uweke dhamana ofisini ya kishika uchumba cha mkataba, kwa sababu kuna wadada ambao yani wanakuwa sio waaminifu. Yaani anakuambia mkataba na anasaini mkataba wake vizuri kabisa kwamba anaenda kufanya kazi mwaka mmoja. Akishalipa mishahara yake miwili mitatu, huyo hana habari. Kwa hiyo sasa tumewabana hapo kwenye dhamana kwamba mtu akiondoka si hatujaluzi, ameluzi yeye, kwa sababu hiyo hela anayoweka dhamana itampa bosi wake replacement. Haya, ambaye hajakaa na wewe karibu hawezi kukuelewa, ila sisi uliwahi hadi kutushauri, tunajua nini unafanya. Yeah, na sihitaji kila mtu anielewe. Mimi watanielewa nyie ambao mmekusudiwa kunielewa. Kama Yesu alivyokuja hakuja kuokoa watu wote. Kuna watu walimgomea na walikuwa wanajifanya watu wa dini, lakini hawakumuelewa. So it's okay. Sio wote, wala sihitaji kuwaokoa watu wote, wala kuwasaidia watu wote. Ila lile kundi tu ambalo limekusudiwa, watakaoelewa content zangu zitawasaidia. Wadada wako wanalipwa, Wadada wako wanalipwaje? Wanalipwa 500,000, 300,000, 150,000 mwisho. Alafu traditional analipwa 150,000. Kuuliza tu Joy, nishaonekana sina pesa. Hapana kipenzi, nilikuwa tu nasisitiza. Hapana bwana, nilikuwa tu naweka msisitizo. Maana kuna mtu kakodoa macho nilivyojibu. Nilivyokujibu kuna mtu akakodoa macho akaona kama hizo 1.5 milioni ni kama bilioni 10, eh? Anashangaa, anasahau kuna mtu kachangia bilioni 10 tu hapo jamani kwenye kampeni, eh? Watu wana hela. Watu wanaweza, kama mtu anaweza kuchangia bilioni 10, atashindwa kulipa 150,000 ya kumpatia dada, 1.5 milioni ya kumpatia dada nyumbani kwake. Katoa bilioni 10, jamani, bilioni 10. He, si kama mnaelewa. Alafu ilikuwa ni mwendo wa milioni 500, milioni ngapi? Milioni 500, milioni 100, milioni 100. He, kwa hiyo watu wana hela nchi hii. Wewe usiseme, wewe ukisema sina hela ni ujinga wako. Tena kwa wale ambao mnapendaga kufuatilia upumbavu, mnafuatilia kucha, mnafuatilia sijui ujinga nguo, sijui mtu kavaa, mtu kajivalia nguo yake. Mimi sitaki kuvaa nguo za kuonekana old school. Nivae nguo nionekane kama kibibi. No, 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 no. Sikatai umri wangu sawa unaenda, lakini nataka kuvaa up to date. Nataka kuvaa young. Yani I want to feel myself young. So anyway, nilikuwa nachomekea maana mna ujinga mwingi. Nataka kusemaje? Fuatilia watu wenye hela. Fuatilia, kuna watu wanatengeneza hela kwenye nchi hii ambayo wewe unalia unasema hakuna ajira, hakuna kazi, sio hakuna nini, sio maisha magumu. Watu wanatengeneza pesa. Kwa hiyo bwana, na mimi nikasema Mungu, umenipa hichi kipaji, umenipa hii sekta nionyeshe, niweke mchango wangu. Okay? Jamani, mbona hivyo tena? Nitoe mchango wangu ambao unalitukuza jina lako. Na Mungu wewe ndio wewe unamiliki mbingu na dunia na kila kitu. Sasa kwa nini mimi nipate shida? Kwa nini usiniletee tu watu ambao hela sio shida zao Mungu?
Basi mi Mungu, mtu akija hapa ambaye anataka dada, kwanza awe na uwezo wa kulipa dada 500,000, 300,000, 150,000. Na Mungu hapa ndio tunaanza. Tunataka kwenda kwenye milioni, alafu 500,000, alafu 300,000. Traditional atakuwa analipa 300,000. Smart atakuwa analipa 500,000, professional atakuwa analipa milioni. Mungu, hao watu wenye hela hivi wanachangia bilioni 10 wanaweza kulipa, na hao watu wapo wengi. Kwa hiyo unakuwa positive na wewe unamwomba Mungu akubariki. Sasa kuna kijitu hapo kikatoa macho mwe, yani kama vile hizo ni hela nyingi. Jamani, hizo kwangu mimi ni hela ndogo, na kwa uwezo wa Mungu aliyenipa hichi kipaji, kwa Mungu ambaye amenileta majira haya, watu wanahitaji usaidizi wa wafanyakazi, lakini wafanyakazi watu wanahitaji hela na hawaoni fursa, wanabaki wanasema tu hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Mimi nawaonyesha jamani, kazi mbona ni hizi? Hela ziko majumbani kwa watu, ila msiende kuiba. Ndio maana mtu akiiba anakuwa mkali kama yani nakuwa mkali kama nini sijui niseme. Na bado yani nitakuwa mkali zaidi. Yani nakuwa mbogo. Mtu akiiba, nakuwa mbogo. Sitaki urafiki, sitaki ushoga, sitaki huruma. Yani kama ni roho mbaya, roho mbaya. Yani mtu asiende akaniharibia bwana jina. Unajua kuna mwingine anasema kwani brand ndio nini? We, brand ukiiba ndio brand yako. Mimi sitaki kujifungamanisha na wizi. Brand ya wizi? Hapana. Kwa hiyo kama unataka kuwa na brand ya wizi, naposema nimejenga brand, maana yake ni namna ambavyo na display maisha yangu, kwamba naposema ni mwaminifu ni mwaminifu, naposema ni mchapakazi ni mchapakazi, naposema watu wawe na maadili chanya. Maadili chanya sio kucha. Maadili chanya ni kuwa mwaminifu, kuwa mkweli, kutokuwa muuni, eh? Maadili chanya sio kuvaa magauni marefu alafu unakuwa jambazi, unakuwa kibaka. Maadili chanya sio kukata kucha alafu unasema uongo, unaiba, unatoka na waume za watu au wake za watu. No, hayo sio maadili chanya. Kwa hiyo naposema mimi natetea brand yangu, namaanisha yani mimi nataka kuwa ni mtu ambaye nimenyooka, ni mkweli, ni mwaminifu, ni mwadilifu. Period. Yani sifa zile za kimungu ndio nataka mimi kuishi nazo. Mtu aseme kweli. Mtu yani kama hapa nimeona mtu anasema ni watu tu hawajakujua kwa sababu we umekaa na mimi umenijua. Yani hivyo kwamba mtu akija karibu na maisha yako aseme aisee, kumbe huyu mtu ni mtu yani wa maana sana, ni mtu ambaye hana longolongo, ni mtu ambaye hana kona kona, ni mtu ndio mtaji wa binadamu hapa duniani. Watu wanafikiri mtaji ni makaratasi ya degree, lakini ukipewa kazi ya mtu unaiharibu. Kama wadada ambao mnaenda kwenye majumba ya watu, unaenda unaanza kudanga, unamdangia baba wa watu, anajua kabisa huyu kumbe hapa hamna mtu. Brandi yako ni vile unavyo display tabia zako popote pale unapokuwa, tabia zako. Mimi siangalii sana muonekano, muonekano sio wa kucha, sio umevaa nguo fupi, hivyo vitu ni vitu vidogo sana kwenye maisha ya mtu. Yaani mimi mtu hawezi kuniogopa kwa sababu nimeweka kucha ndefu au sijui nimevaa nguo fupi. Ataniogopa kwa matendo nitakayomfanyia. Kama nitaenda na matendo mabovu, hawezi kuniamini. Lakini kama anajua kabisa huyu mtu ni genuine, ni mkweli, hana unafiki, hana uongo, hana wizi, hana udokozi, ataniamini. Ataniamini. Kwa hiyo hata sasa namshukuru Mungu kwamba ameniwezesha sana sana sana. Unapoona Wadada Center watu wako tayari kulipa hela zote hizo, ndio hiyo brand ninayozungumzia. Inaendana na tabia ninazozihubiri kila siku. Jamani, tuwe wa kweli, tuwe waaminifu, tusiende kudanga kwenye nyumba za watu, tusiende kufanya wizi kwenye nyumba za watu, tusiende. Hiyo ndio brandi. Na mtu sio tu ukitaja Joyce Kiria, yani kwamba kama ukitaja ile kwa sababu mimi jina nishakuwa ni maarufu, basi wewe unafikiri brandi ni umaarufu. Hapana, brandi sio umaarufu. Umaarufu wako, mtu akitaja jina lako linaendana na vitu gani? Ya? Yaani brandi yako, mtu anapotaja jina anakuzungumza kwa wema au anakuzungumza kwa mabaya. Hiyo ndio branding, na sio tu umaarufu. Yaani ule umaarufu umefumaniwa, sawa, mapicha yako yamesambaa kwenye mtandao kwa umefumaniwa, umekuwa maarufu, lakini huo umaarufu uliokuwa nao ni umaarufu wa tija au ni umaarufu wa kijinga? Anyway, jamani, nilisema nitakuwa hapa kwa mpaka saa 1:30. Sasa hivi tumeshafika mpaka kwenye dakika 40. Tofauti ya hayo magrupu ya wadada ni nini?
Normal, smart na professional. Tofauti yao ni utendaji wa kazi. Tunapozungumzia professional, huyo amesoma, ni taaluma yake. Kwa hiyo ni kama unapoenda labda Kempinski pale au Serena, wale watu wamesoma, wanajua nini maana ya housekeeping, wanajua nini maana ya mapishi. We unaenda tu unampa tu recipe, anakupikia unachokitaka kinapikwa vizuri. Ni mtu ambaye anakuuliza kuhusu huduma zake ambazo anazifanya hapo kwako, unajisikiaje, unaonaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni super professional wanaokuja kutoa service. Kwa smart, smart ana upeo mkubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wewe ukimpa maagizo kidogo anajiongeza. Anakusoma, anajua unachokitaka, anajiongeza kwa sababu upeo wake ni mkubwa. Smart wengi wamesoma, wana diploma za hapa na pale, wengine wamefika form 6, wanaweza kusaidia hawa watoto wenu wa Cambridge, kuwasaidia homework zao, kuongea nao lugha zinazoendana. Hao ndio smart. And then traditional ni mtu wa kumsukuma. Traditional inabidi umwelekeze, mwelekeze tena na tena na tena. Yaani traditional shughuli za kuelekeza haziishagi. Haya jamani, nafikiri utakuwa umeelewa. Kwa maelezo zaidi kwenye profile yangu kuna namba za simu, utapiga ofisini kwetu upate maelekezo zaidi. Okay. Haya. Wadada wako nimeshajibu. Okay. Naangalia message kama kuna nani ya mwisho, maana muda wangu nilikusudia. Habari yako da Joyce. Nataka kazi, kazi zipo, chukua namba hapo kwenye profile utupigie simu. Na siku za kupiga simu ni Jumatatu mpaka Jumamosi, muda ni saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nimependa mlivyo, okay, tulivyomwaga Karen umependa. Haya, raha zaidi mtu kujistiri na bado kuwa na maadili mengine mazuri, hiyo ni kwako. Kwangu mimi niko tofauti, mimi navaa navyojisikia, nataka kujisikia kijana, sitaki kujisikia mbibi. Sitaki kujisikia mbibi, nataka nivae nijisikie kijana. Kwa hiyo ya navaa tofauti na mila na tamaduni zetu zilivyotuwekea kwamba ukifika umri fulani basi wewe ujifunike madera, mavijora. No, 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 no. Mimi nataka kuvaa kijana. Yeah, nataka kuvaa kijana, umri sawa, unaenda na umri ni wisdom, lakini I want to feel very young, very updated. Haya, wewe endelea kujistiri, haina shida. Haya, sio lazima tufanane, sio lazima, msilazimishe kila mtu afanane. Kazi za kiume zipo hakuna, zikitokea ni chache sana. Coaching ya smart dada inachukua muda gani? Jamani, coaching zangu nafanya online 1 hour, ni 100,000 kwa sasa, bei ya ofa. Oh. Bei ya ofa ni 100,000, ikifika inaenda 300,000. Kama mnavyoona, mimi sina issue za, yani bei ya 300,000 inakuja very soon kwenye coaching. Kwa hiyo unaitaka ufanye mapema. 100,000 kwa sasa ni bei yenu ya ofa. Dada Joyce, mimi nilikuwa nakipenda sana kipindi chako cha Bongo Movie, maana mimi ni mwigizaji. Haya, sawa, nashukuru. Nimeweka legacy Bongo Movie yenyewe jina nimelitoa mimi hilo. Lilitoka kwenye hicho hicho kipindi. Kwa hiyo maisha yanaenda yakibadilika. Nilianza Bongo Movie, nimefanya Wanawake Live na Wadada Center. Sijui kesho nitakuwa na nini, lakini that's life. Kila kitu, kila wakati, mimi naamini kwenye ubunifu, innovation, kila majira na wakati wake. Ya, kwa hiyo nashukuru sana kama wewe ni mdau wangu wa toka enzi za Bongo Movie. Unafanya online kiaje da Joyce? Jamani, uje huko DM basi tujue, lakini ninachotaka ni mtu ambaye anataka kulipia, sio kuja kunichosha na maswali. Nimesema coaching ninafanya 100,000 kwa ajili ya kusaidia kutengeneza pesa zaidi, hasa wale ambao mnataka kuwa smart dada professional. Tawaambia nini cha kufanya ili muweze kufika kwenye level ya smart dada na professional, mlipo hela nyingi. 100,000 ni bei ya ofa ya coaching na ni 1 hour nafanya bei ya ofa, lakini baadaye nitafanya 300,000 coaching za kutransform, kusaidia kutengeneza hela zaidi kutoka kwenye traditional dada kwenda kwenye smart na professional. So ni hivyo.
Dada Joy, mimi nataka dada wa 100,000. Inawezekana? Haiwezekani. Sasa hivi tushafuta kinachoitwa 100,000 hapa kwetu. Kabisa, maisha yanabadilika kwa kasi sana. Shukran sana, huo ndo ukweli. Okay, haya. Haya, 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 haya. Haya, okay jamani, na imani nimezidisha dakika nyingi kweli. Haya, nilikuwa nasema naishia hapo kwenye saa 1:30, lakini sasa hivi tuko kwenye saa 1:47. Ila maswali ni mengi nimejibu. Naona kama hii inaweza ikawa ni system mpya ya kuja kujibu maswali yenu. Kwa hiyo kama unaangalia hii video kwenye nini tunaita replay, kwa sababu nitaisave, nitaiposti upya. Kwa hiyo ukiwa unaitazama na hukua live, basi sijui uweke nini on tunaita, ili nikienda live uweze, kama una maswali, kwa sababu kuna watu pia naona kwenye DM wananitafuta, Dajo inakutafuta, sijui nafanyaje jamani. Basi uje kwenye hizi live uulize maswali yako. Watu wengi hapa wameuliza maswali yao na nimewajibu vizuri sana. Sasa kilichobaki ni wewe kuamua. Kama unataka kazi ni wewe kuamua. Kama unataka mfanyakazi ni wewe kuamua. Kama unataka coaching ni wewe kuamua. Lakini maswali yote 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 nimeyajibu vizuri kabisa. So guys, thank you very much. Nafikiri mpaka wakati mwingine. Ciao. By the way, leo nimefurahi sijapata maswali ya kijingajinga yale ya kucha nini. Naona watu wanaenda wakielimika, sijui kucha, sijui na maswali ya ujinga ujinga. Sasa hivi watu wanafocus na kazi, hela. Safi kabisa. Tengeneza pesa ndugu yangu. Tengeneza pesa, endelea kujifunza mbinu za kuzidi kutengeneza hela. Maana na jana mtu akasema, wewe ndio uliosema upiki. Ndio sipiki, muda wa kupika sina na muda wa kuendelea kujifunza namna ya kuzidi kutengeneza pesa. Huo ndio muda wangu. Muda wa kupika na haya watu kule nawalipa, ule muda ambao nimewalipa kupika, mimi najifunza, napata madini. Ndio maana nikija hapa nashusha nondo. Unafikiri nondo zinatoka wapi? Sasa endelea kubweteka kupika uone kitakachokukuta. Wanawake wengi wamebaki kwenye umaskini kwa sababu gani? Walijikita sana kwenye kupika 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 kupika. Pika kichwani hamna kitu. Huyo mumeo mwenyewe ambaye wewe ni msaidizi wake, hana cha kuongea na wewe. Anaenda kutafuta marafiki zake huko au wanawake wengine wenye akili ndio anaenda kuongea nao kuhusu biashara ambayo wewe mwanamke wake ndio utakiwa wewe unamsaidia. Sasa hiyo ni akili matope. Anyway, jamani nimeshaaga, ila nilikuwa tu najazia kwamba nimefurahi sipati maswali ya kipumbavu, maswali ya kijinga, ukucha ni ujinga, maswali ya kijinga, sijui unavaaje, sijui fupi, ndefu, wewe vaa. Wewe vaa mpaka hapa, jifunike kabisa, bakisha vimacho, si wewe. Lakini mtu mwingine mwache aishi na maisha yake. Cha muhimu tafuta pesa. Tafuta nini? Pesa. Hicho ndio muhimu. Ya? Haya, mbarikiwe.